Pili. Mara ya kwanza tulipita hapa mkatupa baraka nyingi sana, tukaenda tukamfunga Pamba Jiji. Tunakumbuka eh? Tunakumbuka? Tunakumbuka. Lakini sasa tukaenda mapumziko, tukarudi tukamtwanga Azam FC goli 4-1, si ndio?
Wazi wazi.
Na sasa hivi wanalalamika mara oh, sijui fulani alikuwa anaumwa. Kama vipi waseme turudie mechi?
Wazi.
Kama kanuni inaruhusu, tuombe bodi ya ligi waipangie ratiba nyingine ile mechi, na tena tukacheze pale Chamanzi kwao, maana inaonekana wamefungwa Arusha kama vile wamepata kiwewe. Kwa hiyo kama Azam FC wako tayari, sisi TRA United Sports Club tuko tayari kwa ajili ya kurudia mechi tena. Tunawapa nafasi wao wachague uwanja, sisi tutakuwa tayari kwenda. Ndugu zangu wana Arusha, tuko hapa leo kwa ajili ya mechi nyingine kupongezana kwa kazi kubwa ambayo tunaifanya, kwa maana wana Arusha tunaupiga mwingi sana, tunaupiga mwingi mpaka unamwagika, na ndio maana tukisema kodi yetu maendeleo yetu, kila mmoja anakuwa ana furaha. Sasa tupo kwenye mwendelezo wa kuiweka ama kuileta timu ya walipa kodi, timu ya Watanzania TRA United Sports Club karibu na wananchi wote wa mkoa wa Arusha, karibu na walipa kodi wote na Watanzania wote. Ndugu zangu, tuna mechi kesho. Tumeshafurahia sana ushindi, tunawaachia wanaolalamika walalamike, kama ambavyo tumesema wakiwa tayari, si tuko tayari kwenda kurudia mechi. Sasa kesho ni kazi nyingine ya kuwashughulikia wanaume wengine wa Dar. Maana wanaume wa Dar wako mafungu. Kuna wanaume wa Dar ambao wako Kinondoni, kuna wanaume wa Dar ambao wako Chamanzi, kuna wanaume wa Dar wako Jangwani kule kwenye mafuriko, kuna wanaume wengine wa Dar wako kule Mto wa Kongo. Alafu kuna hao wanaume wengine wa Dar ambao sasa hawa wanatokea kule Mbweni. Tunamzungumzia JKT Tanzania. Kesho tuna mechi muhimu sana ambazo tumekuwa tukicheza hapa nyumbani, na sisi wote ni mashahidi. Hakuna timu yoyote ambayo imekuja Arusha ikaondoka na ushindi, hakuna. Sasa baada ya wengine wote kuwashughulikia, ni zamu ya JKT Tanzania. Naombeni mnisikilize kwa makini. Kesho ni mechi moja kubwa sana. Tuna mechi kubwa kesho, tuna mechi nzuri kesho, tuna mechi ya kwenda kuamua hatima ya TRA United Sports Club kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Na sisi dhamira yetu kubwa ni kwenda kushiriki michuano hii mikubwa, tukatengeneze historia kama ambavyo tumeweka historia katika mkoa wetu wa Arusha. Hakuna timu ambayo inakuja hapa inaondoka na matokeo mazuri na badala yake wanakuja kwa ajili ya kutalii. Katika mechi ambayo ndugu zangu tunapaswa kwenda uwanjani kwa wingi wetu na kwa umoja wetu ni mechi ya kesho na JKT. Narudia, katika mechi ambayo tunatakiwa kwenda kwa wingi wetu na kwa ukubwa wetu na kwa uwezo wetu wana Arusha tuliokuwa nao ni mechi ya kesho na JKT. Kwa maana tukishinda mechi ya kesho tunapanda mpaka nafasi ya 4. Na mimi nawahakikishia kwamba kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, wachezaji ukiwauliza sasa hivi wanakuambia tunamtaka JKT. Ukiwauliza wachezaji wanakuambia ni wanaume wa nizamu ya wanaume wa Mbweni JKT. Sasa sisi ni kina nani tuache kwenda uwanjani? Ninawasihi sana ndugu zangu, twendeni kwa wingi wetu ambao tuko hapa tukawasapoti wachezaji wetu. Kesho pira kodi, pira risiti, pira makadirio, pira ITRAS, pira mapato, pira mashine EFD kutoka kikosi bora kabisa, kikosi cha TRA, kesho linakwenda kutembea. Yaani kesho hakuna cha pira kwata, hakuna cha pira magwanda, hakuna cha pira jeshi. Kesho kuna pira mapato. Na katika hilo pira mapato, ndugu zangu, hakuna timu yoyote. Yaani tunakwenda pasi makadirio, pasi ITRAS, pasi kodi, pasi mashine EFD, pasi TRA, pasi makadirio. Na ni lazima mechi ya kesho tushinde. Sasa tunashinda vipi?
Tunashinda kwa kuwapa sapoti uwanjani wachezaji. Wao wameshafanya kazi yao kwa 100%. Kwa hiyo kazi ambayo imebakia ni kwetu sisi. Na viingilio vya mchezo huu VVIP ni shilingi 10,000, VIP A na B ni shilingi 5,000 na mzunguko ni shilingi 3,000.